Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Siku mpya, wakati mpya, neema mpya, Mungu ametujalia tena kuwa nayo. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi na kukaribisha tena katika siku hii ya leo kwenye kipindi chetu cha Chomoza cha Clouds TV, lakini pia ninakukaribisha kipindi hichi kinachoitwa Command Your Day ambacho kinakujilia kila siku na kuendelea kukuhudumia. Ikiwa kwamba Mungu ameendelea kubadilisha maisha yako na unaamini ya kwamba bila Mungu mimi siwezi kuwa, na kwa maana hiyo moyo wako na uwe mwepesi mbele za Mungu, kwa maana ya kwamba ufungue ili upate kuhudumiwa na Mungu apate kuweza kukuwekea yale ya baraka yanayohusu maisha yako. Nikuombe mtoto wa Mungu naye nisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba usiache kuendelea kushare ibada hizi na watu wengine wengi na kuwakaribisha na kuambia kwamba mwalimu yuko hewani wakati huu tena, na unaweza kuiweka kwenye status ya kwako ibada hii ikiendelea kuwabariki watu wengine wengi, wakaendelea kuziona nguvu za Mungu na neno la Mungu lenye matumaini na lenye kuweza kuiamsha siku yako na ikaweza kwenda jinsi ambavyo ilivyopaswa kuweza kwenda. Na kukaribisha katika siku ya leo, na ninaomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetuamsha tukiwa na nguvu na afya, na asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako. Asante kwa sababu umetuchagua katika siku ya leo ili tukutumikie katika furaha na katika amani. Saa imefika, tunakuomba endelea kudhihirika, endelea kuonekana, endelea kuachilia nguvu yako ya ajabu ikiendelea kutokea katikati ya maisha kwetu. Baba, ukibariki kipindi hichi kiendelee kuyagusa maisha ya watu wengi, e Bwana, wakapate kukuona Mungu uliye hai ukiendelea kudhihirika katika pendo lako, na kila mmoja wetu akapate kuamini ya kwamba Bwana unayatenda mambo makuu na ya ajabu katika maisha ya kwao. Tunaiomba siku hii ya leo Bwana, tusikie neno lako ili lituongoze katika siku hii, lika siku hii ikapate kuwa siku iliyo njema na ya baraka machoni petu. Amen. Zaburi ya 18 mstari wa 28, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Naomba kurudia, naomba kurudia. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Leo hii nitazungumza na wewe kwa habari ya Mungu kuiwasha taa yako. Tunapozungumza juu ya taa, tunazungumza juu ya maisha, tunazungumza juu ya matumaini, tunazungumza juu ya mwongozo katika tafasiri ya Agano la Kale katika maisha ya kwako ya kila siku unahitaji taa hata wakati huu. Lakini mwenye hiyo taa ni nani? Ni Mungu ambaye anayezungumza na sisi katika siku ya leo. Maisha ya mwanadamu ya kila siku yamegubikwa na giza kila itwapo leo, na wakati mwingine tuna kitu tunachokiita wakati wa giza kwenye maisha ya kwetu. Wakati wa giza, wakati mwingine unaweza ukawa ni wakati ambao unao struggle ili uweze kupata mtaji fulani. Unaweza ukawa una struggle kwa ajili ya kupona ugonjwa fulani. Unaweza kwamba una struggle kwa ajili ya kupata kazi mahali fulani. Kuna mambo mengi yanayo jitokeza katika maisha ya kwetu ya kila siku yanayokatisha tamaa. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha jambo hili moja, ya kwamba huyu ni Daudi akiwa anaomba, anasema ya kwamba kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu aniangazia giza langu. Nazungumza habari ya giza, nazungumza habari ya taa. Taa inatoa mwangaza, taa inatoa nuru, na maana hiyo nuru iliyo kamili katika maisha kwetu ni uzima. Hapa nataka nizungumze na wewe ya kwamba maisha yako yanatakiwa Mungu aweze kuiangaza tena. Mungu anahitaji kukuongoza katika siku ya leo. Mungu anahitaji kuweka tumaini jipya katika siku ya leo. Inawezekana kuna watu uliowaamini kwenye maisha yako wamekudisappoint kiasi ambacho umefika mahali umekata tamaa. Mimi niko kwa ajili ya kwako katika siku ya leo ili kukuwezesha uweze kuona kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukiona. La sivyo, kuna mahali unaweza ukakwama, kuna eneo ambalo hautaweza kuvuka, kuna maisha ambayo utakwama kila itwapo leo. Na kwa maana hiyo nimekuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mahali popote pale ambapo una giza, Bwana akaangazie giza lako na ukapate kuwa na nuru. Bwana akaangazie giza lako ukapate kuwa na nuru. Tunapozungumza kwa habari ya hii nuru, ni ishara ya mafanikio kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye unayejaribu mambo lakini hauoni kufanikiwa. Lakini nataka kuzungumza na wewe ya kwamba nuru hii Bwana ameiwasha kwenye maisha yako. Lakini nazungumza na mtu labda ambaye anayeniambia wakati huu, mwalimu, mimi hapa nimekuwa ni mtu nisiyekuwa na heshima kwenye jamii na familia ninayotoka. Hakuna mtu anayeheshimu kile ninachokitenda au kukifanya, lakini niko hapa kukutia moyo katika siku ya leo. Daudi anapoomba na anaposema na anapokiri mbele ya macho yetu leo hii, ninaweza nikasema ya kwamba ni kile ambacho tulichokuwa tunakitarajia, tulichokuwa hatukitarajii kinachoweza kutokea. Umewahi kufika mahali ukakaa katika giza kwa muda mrefu na usifikiri ya kwamba taa haiwezi kuwaka wakati huo, alafu ghafla mwangaza ukatokea? Maana yake ni rahisi sana kuona hata kile ambacho ulikuwahi kukiona. Maana yangu ni nini? Giza linaweza likapofusha, giza linaweza likatufanya tusizione fursa, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anayetupenda. Katika taa yake anayeiwasha kwenye maisha kwetu, sisi tutaona nuru, sisi tutaona nuru, na nuru hiyo itatufanya mahali ambapo hatuna heshima tukapate heshima, mahali ambapo hatuna maisha tukapate maisha, mahali ambapo hatuna mafanikio tukapate mafanikio, mahali ambapo hatuna mwongozo tukapate mwongozo, mahali ambapo hauna tumaini ukapate tumaini. Ni maombi yangu kwa Bwana, neno hili la Zaburi ya 18 mstari wa 28, neno hili likalete mabadiliko yaliyochanya kwenye maisha kwako. Bwana aiwashe taa yako na akaangazie giza lako. Ni maombi yangu katika siku ya leo, ikiwa kwamba unaamini pamoja na mimi, ikiwa kwamba unasema ya kwamba mwalimu, imetosha, nahitaji Bwana aniangazie giza langu. Kuna mtu yuko kwenye giza ndani ya ndoa yake, kuna mtu yuko kwenye giza ndani ya taaluma yake. Lisikie neno la Bwana. Mungu ulituma neno lake na nalo linafanikiwa, na hakuna yeyote anayeweza kulishinda neno la Mungu. Sauti ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho ni mfano wa sauti ya radi. Ulimwengu wa roho unaliogopa. Kwa maana hiyo, weka ujasiri wako kwa huyu Mungu katika hili neno. Anaweza akawasha taa yako. Kiri hili neno ya kwamba kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu ananiangazia giza langu. Bwana Mungu ananiangazia giza langu. Kiri mbele za Bwana. Hilo neno la Mungu la namna hii linapoenda kwenye ulimwengu wa roho ni moto, linapoenda kwenye ulimwengu wa roho ni upanga. Kwa nini wewe ulichukulie kawaida, wakati ya kwamba katika ulimwengu wa roho ndipo ambapo kuna kile tunachokihitaji kutoka kwa Mungu aliye hai? Mimi nakuombea mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika siku ya leo, Bwana alionipa niweze kusimama pamoja na wewe katika siku hii, ya kwamba Bwana asikupungukie usiku wala mchana. Uyaone mema ya Mungu yakiendelea kusimama pamoja na wewe. Ni pamoja na Mungu kuangazia giza lako. Naomba niombe. Rudia maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, yatosha nilivyokaa gizani kwa muda mrefu, nilivyokaa kwenye giza ndani ya biashara, ndani ya ndoa, ndani ya kazi, ndani ya afya, ninakuomba Baba yangu wa mbinguni, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, unisaidie sasa. Neema yako isinipite. Uliyemkumbuka Daudi, na mimi ninaomba unikumbuke. Kila giza la mauti lililonizunguka, kila giza la uharibifu lililonizunguka, leo hii ninalisambaratisha, halitakuwepo, halitasimama. Neema yako Kristo Yesu itasimama na kuwa pamoja nami katika siku ya leo. Bwana, unaiwasha taa yangu, unaiangazia giza langu leo hii. Bwana, angazia kila giza lipate kuondoka, lipate kuondoka, lipate kuondoka, lipate kuondoka. Giza kwenye uchumi, giza kwenye mahusiano, giza kwenye afya, giza kwenye uzao, giza kazini, likapate kuondoka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba kama unaamini kile ambacho tumekiombea, sema amen. Ni maombi yangu kwa Bwana, Mungu akakujibu sawa sawa na jinsi ambavyo ulivyoomba. Nikukumbushe jambo hili moja, Dawa ya giza ni nuru, na dawa ya giza, mwambie Bwana, unaiwasha taa yangu, uiwashe taa yangu leo hii nami nipate kuweza kupokea. Mimi nakutakia baraka za Bwana, mimi nakutakia neema za Bwana. Sina mashaka na wewe, Bwana atakupeleka mahali ambapo hukuwahi kupaona, kwa maana giza lilitanda likakuficha yaliyo mengi, na sasa mengi yatakuwa wazi mbele yako. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukutunza daima. Shalom, shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.